Salamu ndugu mfuatiliaji wa mada zetu kupitia WikiElimu. Jambo ambalo napenda leo nizungumzie ni juu ya utiari wetu katika kupambana na kukabiliana na changamoto mbalimbali juu ya maradhi na magonjwa yanayoibuka kila wakati. Naitwa Dr. Emmanuel Someke na hii ni WikiElimu. Ukweli ni kwamba tutasikia mambo mengi sana, inawezekana tukaelezwa mambo mengi pia kutoka kwa viongozi wetu na watu wa huduma za afya, hususan hasa katika kipindi hiki. Tunahitaji utulivu wa akili sana kutolea maamuzi masuala yanayogusa afya za watu, na ni vyema elimu ambayo tunaipata katika mashule yetu tukaitumia vyema kuleta mabadiliko mema katika jamii zetu. Jambo muhimu ni jamii zetu hasa vijijini kuwa na elimu sahihi ya magonjwa ya kuambukiza na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Na nipende kutoa wito wangu kwa mamlaka husika kujitahidi kufika maeneo mbalimbali kutoa elimu ya afya. Tukiangalia kwa umakini, madaktari na wauguzi wamekuwa wakijitoa sana kuhakikisha kuwa tunakuwa salama siku zote. Hivyo basi tusiishie hapo, kwa kuwa tuna wajibu huo katika kutimiza majukumu yetu. Sambamba na hilo, tuzidi kufanya kazi, kufanya mazoezi ambayo kwa mara nyingi nilikuwa nasisitiza katika vipindi vilivyopita vya WikiElimu kwamba mazoezi ni bora sana kwa afya zetu. Lakini pia tuzidi kutumia lishe bora ambayo huleta matokeo mazuri kwa afya zetu. Tule vyakula vya aina mbalimbali kama vinavyolimwa. Tule matunda na aina mbalimbali, itasaidia sana kuimarisha afya zetu. Endapo tukiona hali isiyo ya kawaida juu ya afya zetu, tufike hospitalini ili kuonana na daktari kuweza kutambua tatizo hilo. WikiElimu tutazidi kukuelimisha kila wakati ili mtaji wa afya yako njema uzidi kutuletea manufaa na maendeleo katika jamii zetu. Asante. Kwa elimu zaidi kuhusiana na afya, tafadhali jiunge nasi kupitia WikiElimu. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment juu ya mada za WikiElimu. WikiElimu kwa elimu ya afya bora.